Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ya sattar, wallahi inta alsattar, ma fish ay wahid yastati'sh an yastur al-insan khairaka ya sattar, inta alsattar, tasattarta bilsitrati walsitratu fi sitratika ya sattar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ningependelea kwa siku ya leo tuzungumzie maisha ya nabii wetu Adam alayhi salatu wassalam. Allah anasema wa idh qala rabbuka lilmalaika, wakumbushe watu, yani anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba waeleze watu kuhusu habari ya Nabii Adamu alayhi salatu wassalam, wakati Mola wako alipoambia malaika, inni jailun fil ardi khalifa, mimi nitafanya viumbe vingine ukaa katika ardhi, yani nitaomba viumbe vya aina ya watu ili wanadamu waishi katika ulimwengu huu wa ardhi. Ndugu zangu Waislamu, nini maana ya khalifa? Yani watabakia katika ardhi, watakuwa wanakufa hawa na kubaki wale, na kila anayezaa atakufa na anayezaliwa atabaki muda maalum, naye baada ya kuzaa ataishi muda maalum, kisha naye atakufa. Ili mradi kizazi huku kiendelea na huku kikifa, watu wanayekuwemo katika ardhi hawamaliziki hadi mwisho wa dunia. Na hii ndiyo maana ya khalifa, anayebakia baada ya kuondoka wa mwanzo. Tutazame katika Suratul An'am aya 165, Allah anasema wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyewafanyeni muwe washikaji wa mahali pa hao walioondoka katika ardhi. Pia tazame katika Suratu Namli aya 62, Allah anasema wayaj'al lakum khulafa al-ardi, na Mwenyezi Mungu kawafanyeni mbaki katika ardhi muwe wenye kuendesha dunia. Pia tazame katika Suratu Saadi aya ya 26, Allah anasema ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nnasi bilhaqi, ewe Daud, tumekufanya kuwa khalifa uendeshe mambo katika ardhi, basi wahukumu watu kwa haki. Pia tazame katika Suratu Nur aya 55, Allah anasema wa'ada lahu alladhina amanu minkum wa aminu salihat layastakhlifanahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Mwenyezi Mungu amewaahidi wale ambao walioamini miongoni mwenu na kufanya vizuri ya kwamba atawafanya kuwa makhalifa, mwendeshe mambo wale ambao waliokuwa kabla yao. Ni aya nyingi sana zinataja kuhusu ukhalifa, na mimi nitatosheka na hii mifano niliyotoa. Makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akashika uhalifa Bwana Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kuendesha mambo katika nchi. Naye alipokufa akashika uhalifa Bwana Omar bin Khattab radhiyallahu anhu. Naye alipokufa akashika uhalifa Bwana Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Naye alipokufa akashika uhalifa Bwana Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu. Hivyo kuendelea, nikingaliki na wao ndugu zangu Muislamu kuhusu neno khalifa, nikitoa mifano mbalimbali kama mfano baba wa nyumba. Baba wa nyumba wenye watoto, yeye ndiye aendeshaye nyumba na mambo ya watoto wake. Akifa yeye, basi watoto wake wanakuwa makhalifa, aliye mkubwa anakuwa khalifa wake. Ikiwa baba yao kaacha mali au ilmu, basi ile mali inarithi watoto wake. Aliyekuwa na madaraka ya ufalme, waziri, mkuu wa kazi, imamu, shehe, kiongozi, hivyo kuendelea hadi mwisho wa dunia. Allah ndiye ajuaye zaidi inshallah. Tutazame katika Suratul Hijri aya ya 26, Allah anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hamain masnun. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumbuka Mola wako alipoambia malaika wake wote au baadhi ya malaika wake, inni khaliqun basharan, hakika mimi nitaumba mtu.
Akasema khalifa, na hii ikataja basharan. What the mean basharan? Maana ya basharan ni mtu, lakini kwa Kiarabu neno hilo linagaika kwa maana nyingi. Mushtaq, yani jina au neno lina asili ile ile, lakini linapasuka na kuzaa maana nyingine. Mfano basharani tumeona maana yake ni mtu, lakini tukisema bishra maana yake ngozi isiyokuwa na manyoya, na mtu umbo lake ni tofauti na umbo la mnyama. Inshallah ndugu zangu Waislamu, tutosheke na haya niliyoandalia kwa siku ya leo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.